Bana, karibu tena mtazamaji, karibu mwanafamilia wa channel ya Bio Media katika kuangazia zile habari mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia hii leo kupitia channel yetu ya Bio Media kwenye 1 na 2 on the microphone official Rose D. Kama kawa kama kawaida tunagedha here mpaka tamati. Leo tuko na story ambayo Harmonize amethibitisha kwa sasa yuko single, hahitaji mpenzi tena mara tu baada ya kuhangaika kurudiana na mwanamama Kajala bila mafanikio. Bana, ni story ya msanii nyota wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali alimaarufu kama Harmonize ambaye ameweza kuweka wazi hali yake ya kimapenzi kupitia ukurasa wake wa Instagram akithibitisha rasmi kuwa kwa sasa hana uhusiano wa kimapenzi na mtu yeyote yule. And kupitia kipande cha Insta story, Harmonize alitoa ujumbe mzito kabisa ulioambatana na hisia kali, akionyesha kuchoshwa na hali ya sintofahamu ambayo inaendelea kuzunguka mahusiano yake ya zamani. Na katika ujumbe huo bwana Harmonize alionekana kumlenga mtu ambaye hakumtaja moja kwa moja jina lake, akimwonya kuacha kumzunguka mwanamke ambaye walikuwa naye kwenye mahusiano. Alionyesha hasira, lakini pia alionyesha kutokuridhishwa na mwenendo wa mtu huyo akisema, "Usijidanganye kuwa una mwanamke niliyekuwa naye halafu unamzungusha kwenye michezo michezo, unajiendesha kifupi." Kauli hiyo imeibua hisia mbalimbali kutoka kwa mashabiki wake, huku wengine wakitafsiri kama ni dalili ya msanii huyo kuachana rasmi na uhusiano uliokuwepo awali. Lakini hata hivyo pia Harmonize alifafanua vizuri kabisa kuwa licha ya kutengana kimapenzi bado ana uhusiano mzuri wa urafiki na mwanamke huyo. Lakini kilichoonekana sasa kuvutia zaidi ni tamko lake la moja kwa moja alilolitoa mwishoni mwa ujumbe wake. Msanii huyo aliweka wazi na kusema, "Habari za hivi punde, niko single, simtaji ama simuhitaji mtu yeyote." Tamko hili linathibitisha sasa rasmi kuwa msanii huyo kwa sasa hana mpenzi na ameamua kutulia binafsi. Mbali na mahusiano ya kimapenzi, katika hatua nyingine ya kushangaza, bwana Harmonize aliongeza kuwa kwa sasa hajihusishi na mapenzi ya muda mfupi, bali anatafuta mwanamke wa kumuoa. Hivyo kwa maneno yake mwenyewe ya Kiingereza alisema, "Unaweza kuchukua vyote, mimi natafuta mke wangu." Lakini ilikuwa ni katika lugha ya Kiingereza, tumefanya kubadili na kuwa katika lugha ya Kiswahili. Kauli hii imetafsiriwa sasa kama mabadiliko ya mtazamo kutoka kwa msanii huyo ambaye hapo awali amekuwa maarufu kwa kuwa kwenye mahusiano yenye mvutano na ya wazi kwa umma. Sasa kupitia ujumbe huo, sasa inaonekana anataka maisha ya utulivu na uwazi bila drama wala kelele. Kwa miaka ya hivi karibuni, bwana Harmonize amekuwa akihusishwa na mahusiano kadhaa yakiwemo yaliyogonga vichwa vya habari na kumake trending kwenye mitandao ya kijamii na kuibua gumzo pia mitandaoni. Na hata hivyo, hatua yake ya sasa kuamua kujiweka kando na mahusiano ya muda mfupi inaonyesha pengine msanii huyo ameamua kuangalia maisha kwa jicho tofauti kabisa, akitafuta uhusiano wa kudumu. Kwa upande wa mashabiki wake na jamii kwa ujumla, tamko hili linaweza kuwa mwanzo mpya wa Harmonize, si tu katika maisha yake binafsi, bali pia katika industry ya music, ambapo mara nyingi amebeba maudhui ya mapenzi na hisia za kiuhalisia. Je, hatua hii mpya inaweza kuwa mwanzo wa sura mpya kwa Harmonize? Wakati pita mashabiki wake wataendelea kufuatilia kwa karibu safari yake ya kimapenzi, lakini pia matarajio yake ya ndoa. Kitu kimoja kiko wazi, Harmonize hajaficha chochote na safari yake mpya imeanza kwa uwazi. Na status yake ni kwamba yuko single. Ni hilo tu ambalo limeweza kujiri kwa upande wa Harmonize pamoja na maisha yake ambayo kwa sasa anaona ni maisha mazuri kuyaishi katika muziki wake. Unadhani wewe ambao unatazama channel ya Bio Media kwa wakati huu, anachokisema Harmonize ni kweli ama ni kwa vile anaona pengine jitihada za kumrudisha mwanamama Kajala zimegonga mwamba akaamua afanye hivyo, ama kile ambacho anakimaanisha ama amekizungumza anamaanisha kwa maana kwamba ameangalia pengine maisha kwa jicho lingine la tatu kabisa na kuona anahitajika kuwa serious na kutafuta mwanamke ambaye anaweza kuingia naye katika ndoa na kujenga familia. Andika comment ya kwako alafu tutaweza kupita nayo next video kabisa kuangazia maoni yako pengine katika hili ni yapi. Kwenye kukuhabarisha mimi ni Official Rose D. Bio Media tunakuhabarisha habari mbalimbali, udako, michezo, burudani, sanaa, lakini pia habari za kijamii, siasa unaweza kujipatia kupitia channel yetu ya Bio Media. Niendelee kukukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare, kufollow, kulike ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata maudhui ya kwetu katika channel hii ya Bio Media. Uwe na wakati mwema.